إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni ndugu zangu na kujusia nafsi yangu tushikamane na takwa Allah, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza aliyotuamrisha Mola wetu na kwa kujitahid kuepuka na kuyaacha aliyotukataza Mola wetu, na kuwa haya yote tunayoyafanya mazuri na yale yote tunayoyaacha mabaya, tukikusudia kwamba itakuwa ndiyo kinga itakaokaa baina yetu sisi na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Taqwa Allah, ndugu zangu, tukieleza kwa mnasaba wa khutba ya leo, tutaeleza tu moja katika alama za wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaostahiki kuitwa almuttaqun. Utapata kwenye Qur'ani huzungumzi sifa za waumini ila utawapata Mwenyezi Mungu amewaeleza kuwa ni watoaji. Huendi katika sifa za Ibadur Rahman ila utawapata Mwenyezi Mungu amewaeleza kuwa ni watoaji. Huzungumzi sifa za wacha Mungu almuttaqun ila utapata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amewasifu kuwa ni watoaji. Soma Qur'ani popote unapotaka pale. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hizi ni sifa za waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa. Ukitaka unaweza ukarudi katika Suratul Baqara, Alif Lam Mim, uone sifa za waongofu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni uongofu Qur'ani hii kwa wamchao Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu hao wacha Mungu anasema ni wale ambao wanaamini ghaib, na kutokamana na kuamini kwao ghaib, yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu, basi utawaona wanasimamisha sala na kile tulichowaruzuku wanakitoa. Ukienda katika surata Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, sari'u, kimbilieni haraka msamaha wa Mola wenu na janna. Yani maana yake fanyeni wepesi na haraka kufanya yale mambo yatakayowapeni nyinyi msamaha na pepo. Ardhuha samawati wal ard, pepo ambayo upana wake, upana peke yake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala asema ishatayarishwa kwa ajili ya wamchao Mungu. Angalia sifa yao ya kwanza tu, Mwenyezi Mungu asema alladhina, ni wale ambao yunfiqun fi sarrai wadharra, wale wanaotoa kwenye wepesi na uzito, wakiwa wana kingi na kidogo. Yunfiquna fi sarrai wadharra. Ukitaka nenda ukasome Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwisho utapata Mwenyezi Mungu asema na wale wanaotoa mali yao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hakuna sifa utakazoziona kwenye Qur'an, aidha wasifia waumini au wacha Mungu au ibadur rahman, yani zile sifa zibadilike, lakini utapata sifa hii ya kutoa lazima Mwenyezi Mungu ameitaja kwa sababu ya umuhimu wake. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya khutba yetu ya leo ni tuokoe maisha ya ndugu zetu. Tuokoe maisha ya ndugu zetu. Wala kuwaokoa huku ni kuwaokoa sio na mifuriko, wala kuwaokoa na vifo vya kuuawa labda na maadui, tukaona ni zito hili labda kutafuta masilaha na mengineo. La, tuokoe na janga la njaa. Basi leo ni Ijumaa, ukishakumaliza kuswali utakwenda pale unapotaka kwenda wewe, kama ni nyumbani kwako, kama ni hoteli, utakwenda kuipiga biriani yako leo. Basi kuna ndugu zetu maelfu na maelfu ndani ya nchi yetu hii kwa wakati huu wanakula majani ya mti kwa njaa. Sasa hata sina haja ya kuuliza ni imani gani hii tulionayo, lakini naweza kuuliza ni ubinadamu gani huu tulionao. Maana hata mtu kama si mu'min, haamini Mungu mathalan, lakini ile fitra ya ubinadamu, kama kikweli ni binadamu mwenye utu wake, hawezi kulinyamazia hilo. Nafsi yake itamgusa na atahisi vibaya na atatamani kufikiria ni njia gani yeye anaweza pia akachangia ndugu zetu hawa waweze kupata chakula. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndugu zangu, ametuumba sisi tujuane na tusaidiane. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas, enyi watu. Ya ayuhan nas, huu mwito si wa waumini, ni wa watu wote. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumbeni nyote kutokana na mwanamume na mwanamke, yani Adam na Hawa. Hii ndio asili yenu nyinyi nyote. Mngajiona wengine ni weupe, wengine ni wekundu, wengine ni weusi, lakini asili yetu yote, na ukisoma vile vile kwamba asili yetu ni udongo, basi ule udongo haukuchukuliwa sehemu moja. Allah Azza wa Jalla alichukua udongo wa kila sehemu ndio akaumbwa na baba yetu Adam, na ndio maana utaona kwenye vizazi vyake wametokea watu tofauti tofauti, lakini asili ni ile ile moja. Damu ikitoka kwa mtu mweupe na mweusi, rangi ni ile ile nyekundu. Figo, maini, huko ndani kote tuko sawa. Mifupa yako na yangu yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha tu kwenye rangi zetu na lugha zetu na hizi thakafa tunazoishi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewajalieni kuwa nyinyi ni makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali ili mpate kujuana. Na hili neno litaarafu si kujuana tu. Tukenda kwa asli ya neno hili taaruf, yamaanisha kujuana na kutendeana wema. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akatuleta mataifa mbalimbali na makabila ili tuweze kusaidiana, ili tuweze kuokoana, tuweze kuhifadhiana na kustiriana na kupeana na kusaidiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mulijue kwamba yule aliye mtukufu zaidi mbele yenu, baina yenu nyinyi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni yule atakayekuwa mcha Mungu zaidi. Kila wewe ukiwa karibu na Mungu, kila ukiwa wewe ni mtekelezaji zaidi wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kuepuka yale Mwenyezi Mungu aliyokukataza, ndipo unapokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wewe ni bora. Haijalishi ukoje wala watokea wapi wala asili yako ni nani. Ukiwa wewe uko karibu na Allah, Basi wewe ndiye bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kumliko mwingine yoyote. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu imetuamrisha tusaidiane, na Mwenyezi Mungu akajalia jambo la kusaidiana ni jambo muhimu katika maisha ya Waislamu. Na hapa kidogo nataka munisikilize vizuri. Mara nyingi sisi Waislamu hatuzingatii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukapata kuyafahamu mambo yanavyotakiwa kufahamika. Sisi leo huona hili la kusaidia watu sio muhimu. Hata kukitajwa sadaka hatuangalii kuwa sadaka bora ni ile ambayo watu wanaoihitaji. Huangalia sadaka bora ni ile iliyozoeleka kwa watu. Nani hajui fadhila za kujenga msikiti? Lakini kwenda mahali watu wana njaa hawana chakula, kwenda kuwajengea msikiti ni dalili kwamba wewe hujui sadaka hutolewa wapi. Kuwapa wenye njaa chakula walio na njaa wakashiba ni bora kuliko kuwajengea msikiti. Ni ukae ufikirie tu, hivi ikiwa mahali watu hawana msikiti ndio hawaswali? Watu wataswali. Watu ikiwa hawana maji ya kutawadhia watatayamam. Na ili iwe ni jamaa, si lazima msikiti, hata nyumbani wanaweza wakaswali jamaa. Lakini kama watu hawana chakula, wanaweza kugeuza miti ikawa ni chakula. Watu ikiwa hawana maji ya kunywa, mchanga wanaotayamam, inawezekana mchanga uwe ni maji waokoe na maisha. Hivi wewe huwa ni akili aina gani hii na ufahamu upi uende kwa watu wana njaa, badala ufikirie mbinu mwanzo za kuwaokoa maisha yao, uenda kuspend mamilioni kuwajengea msikiti mkubwa na hawana kula hawa watu. Ndio nikasema yataka tuelewe kwamba kutoa sadaka, tazama wale unaowapa sadaka nini wao wanahitaji. Tumelishuhudia hili hata kwa baadhi ya wanasiasa, alimradi yeye atafuta kura, na kwa kuwa msikiti ni kitu kikubwa, basi atakwenda katika jamii. Lao angewafanyia kitu kingine ingekuwa kwao ni aula zaidi. Watu waishi kwenye kijiji hawana hospitali, mtu akiugua yategemea maradhi yaliyomfika, labda akifika hospitali ashakufa kutokana na shida ya kufika hospitali. Hawana transport, wenyewe hali zao ni maskini. Waona mke amejifungua damu za mvuja, wewe utakwenda pale, utakwenda kuwajengea msikiti. Ungewajengea hospitali ingewasaidia, swala zingeendelea vile vile majumbani. Kujua priority ni kitu muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Niwapeni tu mfano wa Abdullah ibn al-Mubarak. Huyu bwana alikuwa kila mwaka anakwenda kufanya haji. Haji ya lazima katika umri wa mwanadamu ni mara moja tu, hizi zote nyingine ni sunna. Lakini alikuwa ameshaaga watu wake, kila kitu ametayarisha. Kufika njiani akaenda kumuona mama yatima. Mama amekaa na mayatima, amemshika kuku aliyekufa, amtoa manyoa. Amuulize mama, wafanya nini kuku aliyekufa? Asema, nitakuwalisha haya mayatima, hii ni amana nimeachiwa na sina uwezo na wanakufa njaa, na dini imeniruhusu kwa dharura tuweza kula mfu, hivyo mimi namfanya huu kuku niwalishe hawa mayatima. Alitoka na machozi Abdullah ibn Mubarak, akachukua ile gharama yake yote ya haji akampa yule mama, kisha akarudi zake nyumbani. Alivyorudi watu walishangaa, mbona umerudi si kawaida? Akasema, alhamdulillah, nishafanya haji yangu. Haji gani? Akasema, nimefanya bora kuliko haji, haji ya sunna, nimefanya lililokuwa bora kuliko haji. Tazameni watu walivyokuwa na upeo wa kufahamu kutafuta thawabu. Alifahamu ya kwamba wale mayatima kile atakachowapa kinaweza kuwasaidia, akawatoa katika njaa, wakakaa wiki mbili tatu mpaka mwezi. Hakuona kwenda kufanya jambo la kupata thawabu yeye peke yake. Na hili ni lingine nawapa ndugu zangu katika kaida za ajr na thawabu, kuwa ibada yoyote unaofanya ambayo manufaa yake yanawafikia wengi, hiyo ibada ni bora mbele ya Allah kuliko ile ambayo thawabu unazipata peke yako. Ukitaka niulize kwamba kukaa msikitini siku nzima nasoma Qur'ani, mimi sitoki, na kutoka kwenda kuwatafutia wajane na mayatima chakula, niwe na zurura nikibisha huku nikiwatafutia chakula, hili la kutoka kwenda kuwatafutia wale wajane chakula ni bora mbele ya Mungu kuliko la wewe kukaa msikitini siku mzima kuwasoma Qur'an. Kama huamini, nenda kaulize mashekhe wengine kwenye vitabu, soma, utakuja kuona, kwa sababu lile wewe unawashughulikia wanadamu na manufaa yake ni makubwa zaidi. Na unaposoma Qur'ani wewe unajifanyia wewe peke yako.
Hivyo ujue kile ambacho thawabu zake au manufaa yake yanawafikia wengi mbele ya Mungu, ajiri malipo yake ni makubwa kuliko ile ibada unaifanya ili upate malipo wewe peke yako. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu hili la kutoa limelipa umuhimu mkubwa, na ndio utaona katika sura za mwanzo mwanzo kwenye Qur'an, sikwambii baada al-hijra, baada ya kwamba watu wamefika Madina, labda watu washaanza kuswali, watu washaanza kufunga, watu washaanza kutoa zaka na mengineyo mengi. La, mimi nakwambia mwanzo wa da'wa, hata saumu haijafaradhiwa, saumu bado haijafaradhiwa, wala watu hawajagura kwenda, wala haji bado. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha aya asema, araita alladhi yukadhibu bid-din, au shamuona Muhammad mtu anayekadhibisha dini. Wataka kumjua mtu anayekadhibisha siku ya malipo? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Basi ujue huyo mtu anayekadhibisha siku ya malipo ni huyu anayesukuma msukuma yatima na kumwacha yatima na kumtweza na kutomtazama. Wala yahudh, wala hahimizi. Angalia lugha iliyotumika hapa. Mwenyezi Mungu hakusema wala hatoi. Mungu anajua kuna wengine hawana, watamani, lakini hawana cha kutoa. Lakini Mwenyezi Mungu alisema wala yahudhu, bimaana hahimizi. Sio kwa yeye, kama wewe huna huwezi kuhimiza wengine. Je, unayo hamu? Kama unayo hamu ndugu zako wasaidike, wallahi waweza kuwasaidia. Dakika moja tu waweza kutoa hata maneno mawili ukaisambaza kwa TikTok yako na kila mtu akaona, ikawa ni sababu ya watu kuathirika na wakawasaidia wenzi wao. Tatizo, je, tunayo hamu sisi ya ndugu zetu hao walio na njaa na wao washibe na wao wapate? Tuishi na hamu hiyo? Ama wewe ukishakukaa kule ile biriani yako basi wajifikiria wewe tu. Wewe wajua kwamba kuna ndugu zetu hapa hapa nchini wanakufa njaa, unayo hiyo hamu? Ndio Mwenyezi Mungu asema wala yahudhu ala ta'ami miskin. Kinacho nipa mshangao zaidi ndugu zangu ni katika Suratul Haqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza habari baina ya wale walio ndani ya moto wa Jahannam na wale waliowasimamia, wale malaika wa motoni wanawauliza wale wanaochomeka kule, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, wanawauliza wale wanaochomeka kule Jahannam, kitu gani kilichowapelekeni huko nyinyi katika moto huo wa saqar? Sikilizeni jawabu, wale watu motoni wanajibu, wanasema lam naku minal musallin, qalu lam naku minal musallin. Jambo la kwanza ambalo limetuleta huku, tulikuwa sisi hatuswali. Hiyo ni moja. Walam naku nut'imu almiskin, ilikuwa hatulishi maskini sisi, ilikuwa hatuwatazami maskini. Hii ndio jawabu waliotoa watu wa motoni, ili tu Waislamu muone uzito wa hili la kuwaacha watu wanyonge na maskini bila ya chakula. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni tabia yake, wakija watu maskini anasimama msikitini, anasimama anasema, haya toeni, kila mtu alete alichonacho tuwasaidie. Basi masahaba walikuwa wakileta, hakuna mtu anabaki nyuma, mpaka mtu akija amejaza mkono wake tende, hana anatende kiasi cha kuingia kwenye mkono, anazileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hii ndio sadaka yangu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Balad, kwanza nataka niwaeleze Mungu anapoapa katika sura yoyote, sura yoyote wanaochuoni wanasema Mungu anapoanza na kiapo, basi habari anayoizungumzia huwa ni mzito. La uqsimu bihadha albalad. Sura hii Mungu anaapa kwa Makka, na anaapa kwa mtume anayeishi Makka, na anaapa kwa mzazi na mzaliwa. Kisha sura inakwenda, Mwenyezi Mungu anaeleza mwanadamu alivyo. Adhani kwamba yeye ataachwa, hakuna kumfikia au kumweza juu ya mali anayoichukua yeye, ameitoa wapi, ataitumia vipi? Adhani hakuna mtu wa kumuuliza hilo. Kisha Mwenyezi Mungu anamkariria kumtajia mwanadamu sifa zake, alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain, hatukumjalia huyu mwanadamu macho mawili. Utayapata wapi ukikosa jicho moja? Kama akiba yako ni milioni 25, uambiwe tupo kwenye jicho tukupe milioni 25, ngalau jicho moja utaonea. Nani atakubali? Hata milioni 500, hata milioni 25, hata mwendawazimu Yaani uwe kipofu kwa sababu ya pesa. Haya macho aliyotupa ni Mwenyezi Mungu. Mungu anajaribu kumwangalia mwanadamu na kumkumbusha ajijue na ajitambue kwamba kila anachokimiliki kapewa na Allah. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, tukampa na midomo miwili na ulimi. Wa hadainahu najdain, tukamuongoza na kumuonyesha njia zote mbili ya shari na kheri. Kisha Mwenyezi Mungu asema falaqtahmal aqaba, je, huyu mwanadamu ameshapasua mlima? Angalia lugha ya Qur'an, ameshafanya kheri kubwa, ndio maana yake, ameshapasua mlima. Baada ya yote hayo, baada ya neema zote Mungu alizompa yeye, kashafanya kheri kubwa, ndio maana yake. Falaqtahmal aqaba wama adraka mal aqaba. Kisha Mungu anasema mnataka kufahamu hiyo aqaba, hiyo kheri kubwa ni ipi? Kisha Mwenyezi Mungu anasema faku raqaba, ni kuachia mtumwa hur. Tuliweke kando hili, halipo kwenye ulimwengu wa leo. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ni kulisha chakula siku ya ukame, siku ambao kumejaa ukame. Utakapotoa pesa zako mfukoni na kuwanunulia vyakula wale wanyonge na maskini, mfano wako ni mtu uliyepasua mlima, yani umefanya kheri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. It'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, kumpa yatima ambaye yukuhusu, yani aliye na ukaribu na wewe, au miskinan dha matraba, au maskini hoe hahe, yule mtu ambaye hajiwezi, maskini. Thumma kana min alladhina amanu, kisha mtu huyu anayefanya hivyo akawa ni miongoni mwa wale walioamini na wakahusiana kusubiri kwenye kufanya kheri na wakahusiana kuhurumiana. Ulaika ashabul maimana. Ndugu zangu, wallahi sisi tunapewa riziki kwa sababu ya madhuafa. Siku moja Saad bin Abi Waqqas kidogo alifanya kama kutaka kujiona ni bora kuliko wengine. Katika hadithi ya Saad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia akasema, innama tunsarun wa turzaquna bidhuafaikum, msijione nyinyi mmekuwa na mali mkajiona ni wakubwa. Nyinyi mwapewa riziki kwa sababu ya hawa wanyonge. Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudsi asema, mali ni mali yangu mimi na hawa mafukara hawa wote ni watoto wangu mimi, mkiwafanyia ubakhili mtawachukua na sijali. Mungu kuweka wengine wana mali wengine hawana ni mtihani kwa wote. Kwa waliopewa Mungu anawaangalia, je, watawaangalia hawa wasiopewa? Na kwa wasiopewa subra yao, je, wataiba au watafanya lolote lingine? Kwa hiyo sote tutakwenda kuulizwa. Maneno yangu yaliyobaki tutayazungumza kwenye khutba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya yote haya tuliyoyaeleza, lazima mwisho wa maneno nitakuambia maana tufanye nini. Juzi mimi na timu yangu tumekwenda vijiji viwili, Bula Rahma na kijiji kingine kinaitwa Peponi. Nenda kwenye channel yangu ya YouTube, andika Sheikh Yusuf Abdi, utapata hiyo video. Utaona, utasikiliza na utaona kwa macho yako namna ya wale watu wanavyoishi. Watu hawana hata nguo za kuvaa, watu hawana vyakula. Alhamdulillah, kuna baadhi ya ndugu zetu walifanya tabarruat kidogo, wakatoa pesa zao, tukawanunulia zawadi watoto, maziwa, peremende, sio nini, crepes zile na vitu kama hivi. Walifurahi ajabu. Tukawaambia tuombeni Mungu, tutatoa hii video ili ifike dunia nzima, watu waione, kama tutaweza kukusanya tutawaleteeni. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ameleta sababu leo ya kukusanya michango kupitia media. Lakini mimi nina risala nataka kuwaambia watu wenye misikiti, na najua hii habari itafika. Palikuwa na mgonjwa, nilipewa barua 5 mimi kutoka kwa mtu maarufu anayejulikaniwa Mombasa, mmoja katika mashehe wetu, imesainiwa na yeye, ili mimi nende kwa baadhi ya misikiti ninaoijua. Nilipeleka kwa mkono wangu kwa wahusika zile barua, wallahi hawakuchangisha. Na majibu wasema kabisa kamati haitaki. Na mengine heri unyamaze wallahi. Yaani nikisema niseme hapa naweza kusema nikatoka nikakosa control, nikaambiwa nimetukana watu.
Lakini mambo kusikitisha, kama nyumba ya Allah haiwezi kuwa ni sababu ya kuchangishiwa wanyonge na maskini. Esh faida? Yani sisi tuje tuswali tuondoke? Yani ndivyo ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakija watu, aliwaona watu Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo zao taabani taabani na njaa, alisimama msikitini, haya jamani, kusanyeni tuwasaidie hawa. Na hii ilikuwa ndio desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Madina ulikuwa ni msikiti sio tu wa kusimamisha ibada, bali ulikuwa ni msikiti wa kuwahifadhi na kuwastiri wanyonge wasiojiweza, fuqara. Bali kuna ashabu sufa walikuwa wakikaa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanalala hapo, watu wanawaletea vyakula, wanakula hapo na wanahifadhika hapo. Wallahi wamekataa, wengine wanasema kamati imezuia. Okay, mimi nasema pengine sababu zao wanasema, mimi sitaji ni misikiti gani, haina haja kutaja misikiti gani, lakini wallahi hivi ninavyozungumza, wakisikia wao wanajua misikiti waliokataa, wao wenyewe wanajijua sababu. Pengine wao wanasema warongo ni wengi, kwa hiyo tusitoe nafasi, manake kuna watu ni warongo, kuna lolote. Yategemea barua imesainiwa na nani. Nyinyi hamumjui Sheikh Abu Hamza wa msikiti Al-Huda, yeye kasaini ile barua kwamba huyu ni mgonjwa anataka kwenda India, na mgonjwa ni ustadhi wa madrasa, amefundisha watoto maelfu kwenye umri wake mpaka amezeeka, amewafundisha Qur'an. Leo anatafuta pesa za kwenda India, wewe unasema tusichangishe. Sababu yako ni una sababu gani utatoa wewe? Ya akhi, msikiti yetu namna gani ya akhi? Sasa hii njaa, ukame, unataka ushahidi gani? Na maklipi yamejaa katika mitandao leo, watu wanavolia na njaa, kisha tunakuja kuomba nafasi ya kuchangisha msikitini, nasema kamati haitaki. Lakini sikizeni niwaambie ndugu zangu, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila nafsi na roho iliyo katika hii ardhi riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wenye njaa wallahi watakula kwa njia moja au nyingine, aidha mutoe nyinyi au msitoe nyinyi, Mungu atawatoa watakaotoa, hata kama ni wasiokuwa Waislamu, lakini watakula. Na nyinyi kaenda misikiti yenu mkidhania kuwa hayo mnayoyafanya hamtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi niwaulize swali moja tu, nyinyi hamkuona dada zetu na maninja na kanisani wakiomba kule wakipewa maelfu tano tano? Nani ambaye hakuona? Ikiwa hii ndio misikiti yetu, yule mama akaenda kanisani ana makosa gani? Wewe Sheikh Yusuf usitetee watu kwenda makanisa. Ya akhi, mimi nazungumza ukweli ya akhi, wewe kama utaumia umia, kama utakunilaumu nilaumu ya akhi. Sisemi wanachofanya ni sawa, wanachofanya ni makosa. Swali iko hapa, haiwezi kuwa ni sababu ya nyinyi na misikiti yenu na kamati zenu kukataa kwenu kuwasaidia Waislamu ikawapelekea wao dharura kwenda kwa makanisa kule na makasisi kwenda kujivua hadhi zao na Uislamu zao ili waombe wapate kula. Kisha utakuja utasimama kwenye mimbar, wewe utaanza kuwa mkali, oh, Waislamu wamekosa imani wanakwenda. Si nyinyi mmekataa na misikiti yenu? Wallahi kama hili jambo sikufanywa mimi nisingelizungumza. Sipendi kufanya jambo au kuzungumza kitu ya kusikia. Mimi nimefanyiwa hivyo. Mimi nimekwenda kwa maimamu na wallahi nawajua na misikiti naijua, na jawabu walionipa ni hiyo, kamati haitaki msikiti yetu, hatuchangishi sisi. Kaeni na misikiti yenu, tutachangisha, watu watatoa. Na ndio nawaambia sasa hii mchango unaendelea. Mwenye unga, mwenye sukari, mwenye mchele, peleka msikiti wa Uthman hapa Arab Boys. Sisi mchango ukikamilika tutakwenda kuwapelekea. Mwenye pesa zake ataka kutuma, enda kwa YouTube kwenye channel yetu, ataona pale kuna namba tumeweka paybill. Mtu ataka kujua zaidi anione mimi, aje akae na mimi. Hata kama wataka kusupport, inshallah hizo pesa zote utoe just 2.5 million ulishe wanadamu milioni 2.5, ulishe familia 500. Wewe utakosa nini mbele ya Allah jamani? Mbona hatujui kutafuta akhira na pepo sisi? Itakupungukia nini? Na nani alikuambia kwamba wewe ukitoa kwa ajili ya Mungu itapunguka? Asili yote ulionayo wewe nani kakupa ya akhi? Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن واخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.